Shughuli za kawaida zimekatizwa Kisumu na Bondo baada ya mwili wa marehemu Fidel Odinga kufika kwenye miji hiyo mapema leo adhuhuri. Umefanyika mkutano mkubwa katika uwanja wa Jomo Kenyatta jijini Kisumu na baadaye msafara mkubwa kuelekea Bondo ambapo mwanawe aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga atazikwa. Mhariri wetu wa afisi za maeneo ya Nyanza, Frank Otieno, anaungana nasi moja kwa moja kutoka Bondo. Frank, hali imekuwa vipi Kisumu na Bondo hii leo na ni yapi yanayojiri hivi sasa?
Naam, shukran sana mwenzangu Mashirima Kapombe ukiwa hapo studio Nairobi. Hapa ukweli ni kwamba kama ulivyotaja ni msiba ambao umewakumba ghafla familia ya kiongozi wa CORD Raila Odinga pamoja na mkewe Ida Odinga baada ya kumpoteza mpendwa wao, mtoto wa kwanza kabisa kifungua mimba Fidel Castro Onyango Makarios Odinga. Safari yake ilianza hapo mapema sana mwendo wa alfajiri kule Nairobi, na hatimaye ndege iliyotua katika uwanja wa kimataifa wa ndege hapa Kisumu, mwili ukiwa umebebwa na ndege ya wanajeshi. Kwa kweli watu wamekuwa wakisema kwamba Rais Uhuru Kenyatta ameonyesha heshima na taadhima kuu sana kwa rafiki yake ambaye wengi walikuwa nadhani kwamba ni mhasimu wa kisiasa Raila Odinga, na ukweli ni kwamba jinsi ambavyo rais alivyohudhuria msiba huu hapo jana katika kanisa la All Saints Cathedral na hatimaye kuwapa kutoa msaada huu ambao kwa kweli tunashuhudia mambo mengi sana katika msiba huu, na kwa kweli hapa ni kwamba ni mbiu la simanzi limetanda hapa, manake sasa hivi wenyeji wa kaunti ya Siaya sasa hivi katika boma lake babake hapa katika shamba la Opoda, mwili wa marehemu Fidel Castro Odinga uko nyuma yangu na waombolezaji wanafika mmoja baada ya mwingine kwa ajili ya kutazama na kutoa heshima zao za mwisho. Ratiba iliyoko ni kwamba kesho basi mwili huu utapelekwa hadi katika chuo kikuu cha Jaramogi papa hapa Bondo, ambapo shughuli zima ama misa ama maombi yote ya msiba huu yatafanywa hapo, ambapo wageni mashuhuri wanatarajiwa kufika, ikizingatiwa kwamba ni mtoto wa mtu ambaye kwa kweli anatajika humo nchini, Raila Odinga, ambaye pia amewahi kuwania urais na akapata kura nyingi tu. Kwa hivyo ni mtu ambaye ndiposa basi leo hii tumeshuhudia msafara mrefu sana kuanzia Kisumu hadi hapa Bondo hii leo. Ni mambo ya kusikitisha tu kwamba ni msiba ambao ulikuja ghafla, na ndiposa basi Wakenya kutoka matabaka mbalimbali wamefika kwa ajili ya kutoa heshima zao za mwisho. Hivi nikizungumza ni kwamba hoteli zote za kulala zimejaa, wengine watakosa mahali pa kupumzika, manake nchi nzima barabara zote zinaelekea hapa Bondo, na hivyo ndivyo ilivyo, manake Fidel naye pia alikuwa mtu wa kutajika sana, mtu ambaye alipendwa na wengi, vijana kwa wazee, wote wamefika kwa ajili ya kutoa heshima zao za mwisho. Labda tu kutaja ni kwamba kesho basi atazikwa katika kaburi, eneo la kaburi la familia nzima ambapo alizikwa mhasisi wa masuala ya siasa za upinzani marehemu Jaramogi Oginga Odinga katika shamba lake kule mahali ambapo panaitwa Kang'o Kodera. Kwa hivyo Mashirima, basi mimi labda tu niwaambie kwamba kesho kama kawaida KTN tutakuwa hapa kwa ajili ya kukuletea matangazo haya moja kwa moja kama ilivyo ada. Kwa sasa sina la ziada, ila tu ni kwamba tunazidi kuomboleza kifo cha Fidel Castro Odinga. Kwako Mashirima.